Na mtazamaji, siku 30 kabla ya wanafunzi kufanya mitihani, changamoto zimeendelea kujitokeza kwa maandalizi ya mpito wa wanafunzi wa gredi ya 9.
Na huku serikali ikisema imejiandaa na iko tayari kwa sekondari ya juu, wachapishaji vitabu nchini wanasema bado hawajaanza kuchapisha vitabu hivi kutokana na deni la shilingi bilioni 3 kutoka kwa serikali.
Na Brenda Wanga anaarifu zaidi.
Huku wanafunzi wa gredi ya 9 wakijitayarisha kwa mpito wa sekondari, serikali inahakikisha kuwa mipango yote inaendelea kukamilika.
One thing I want to tell you is that right now we have 2.4 million spaces in senior school and we have 1.2 million learners. So we have enough capacity in our senior school for transition.
Mbali na kuhakikisha kwamba wanafunzi wote watajiunga na sekondari ya juu, washikadau pia wanaangazia mahitaji mengine kama vile vitabu kama sehemu muhimu ya mpito huo. Na sasa chama cha wachapishaji cha Kenya kilichopewa jukumu la kusambaza vitabu shuleni kinasema mzigo wao wa kazi utakuwa mzito zaidi.
The learning areas are more than 35 learning areas, and those learning areas must be taken care of because we must take care of every desire of the Kenyan child. We have the capacity to supply all those learning areas, the capacity to...
Shughuli hii itaigharimu serikali zaidi ya shilingi bilioni 5. Wachapishaji wanasema wanakamilisha tu marekebisho ya vitabu vilivyoidhinishwa na KICD kabla ya kuanza kuchapisha vitabu vya gredi ya 10. Lakini wanasema serikali bado ina deni kubwa la shilingi bilioni 3 kwa vitabu vingine vya mfumo mpya wa elimu.
And we are saying that we are optimistic that this payment will be settled in time to enable us supply books for grade 10 in a seamless way so that come January 2026, all schools in Kenya will have books for grade 10.
Wakati huo huo, wachapishaji wameitaka serikali kufuta ushuru wa asilimia 16 unaotozwa vitabu kama njia ya kufanya vitabu kupatikana na wote. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.